Kata ya Nyamagana ndio kata ya kimkakati, sababu ni kata ambayo imeainishwa na imewekewa miundombinu na rasilimali zote zetu za jiji la Mwanza tumeelekeza katika kata ya Nyamagana. Na kuja mbele zenu nikiomba kura kwa ajili ya wenyeviti wa serikali za mitaa, kwa ajili ya wajumbe, ili kusudi wakawe moja ya sehemu ambao wataenda kuongeza nguvu katika ufanikishaji na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwaletea maendeleo ambao kila mtu shauku yake kubwa kuona jiji la Mwanza, kuona Nyamagana inapaa na inaenda kileleni. Wapo wenzetu katika mitaa yetu wanapita huko. Kwanza mnajua sifa moja kubwa ya chura. Chura kipindi cha kiangazi haonekani, lakini ikifika kipindi cha masika unamsikia kila sehemu analia. Uongo kweli? Kipindi chote hicho hamkuwahi kuwasikia, sasa hivi ndio mnasikia. Chama cha Mapinduzi tumekuwa tukisikika kipindi chote, tukitekeleza ilani katika maeneo yetu. Mheshimiwa Diwani ameongea vizuri sana. Moja ya jambo kubwa ambalo sisi tunakuja mbele zenu, tunao mtaji mkononi. Tayari kuna kazi tumeshazifanya. Kwa hiyo mkiwapa nafasi wenye viti hawa, mkiwapa nafasi wajumbe hawa, sisi tunachoenda kufanya pale tulipoishia tunaenda kuendelea. Ndugu zangu kina mama, si mpo hapa? Mtu akija kukutongoza na kuambia nita, na ambaye anakuja kutongoza anasema nimekufanyia hiki, nani unampa kula? Aliyekufanyia. Uongo kweli? Basi neni tukaangalie chama ambacho kimejiainisha katika ilani yake. Sisi hapa tunatembea chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kotecha amesema mambo mazuri sana, lakini viongozi wamesema mambo mazuri sana. Ipo changamoto ya ofisi ya serikali ya mtaa katika eneo hili. Uongo kweli? Mheshimiwa diwani aliwahi kulileta hilo katika baraza, na nakumbuka kama alivyosema hapa tulikuwa tuna eneo la wazi, lakini tunayo sambusa nyingine nadhani maeneo haya. Uongo kweli? Niwahakikishie, tupeni wenye viti wa mitaa wa Chama cha Mapinduzi, tupeni Simoni kutoka mtaa huu, twendeni tukamalize kazi ambayo tulikuwa tumeiainisha sisi kama baraza kwa kupitia diwani na wenye viti wenu wa mitaa. Hao ndio waibua changamoto za wa mitaa yenu. Mpeni kula Simoni akaweze kuungana na sisi. Mimi kazi yangu Kotecha ni kiungo mchezeshaji, anapiga huku wajumbe wa serikali za mtaa wanapiga kwa mwenyekiti, mwenyekiti anapiga pasi kwa Kotecha, Kotecha akifikisha hapa kifuani tunaweka kwenye baraza kata ya Nyamagana tunapeleka maendeleo. Tupeni wenye viti wa Chama cha Mapinduzi, tupeni Sefu Nyakutoja, tupeni dadangu Zainab, tupeni ndugu yetu Wagala, twendeni tukaimalize kazi ambayo tulitamani kuiona ikifanyika. Ndugu zangu, najua muda sio rafiki sana, ninayo mambo makubwa mawili ya kuwakumbusha. Wenzetu watakuja wanajinadi sana kwa mambo mengi. Angalia kushoto kuna kijani, ukiangalia kulia kuna njano. Lakini wenzetu tena uzuri, nyinyi mnatokea kata ya Nyamagana ambayo ndio kata ya kwanza. Sisi wengine tunaoga tunakuja kutembea mjini. Nyinyi mnatokea mjini. Nyinyi ndio wa kwanza kupata hata mataa ya barabarani. Kwenye zile taa za barabarani huwa kuna taa aina ngapi? Si tatu. Ya kwanza ni nyekundu, uongo? Ukiona nyekundu maana yake nini? Usiende. Lakini kuna taa ya njano inakuandaa sasa ni tayari kwa ajili ya kuanza safari. Uongo kweli? Na taa ya kijani inasema tufanyeje? Ndizo rangi tulizochagua sisi Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe ukachagua rangi nyekundu ya nini? Ndugu zangu, unapoenda kumalizia, niwakumbushe sana. Niwakumbushe sana. Tunapokuja hapa Nyamagana, sababu ya umuhimu wa kata yenu. Kata yenu ni kata kubwa na ni kata ya kimkakati sana. Ina watu wachache kuliko kata nyingine za vijijini huko sisi tunakotokea, lakini ndio kata ambayo ni jicho letu. Ndugu zangu, hii ni kama tochi. Tusichanganye betri na magunzi. Uongo kweli? Betri ni Kotecha, betri ni Sima, betri ni mwenyekiti, betri ni mjumbe. Tuwekeni wa Chama cha Mapinduzi ili kusudi tukafanye kazi kwa pamoja. Mkileta mtu ambaye atokea na Chama cha Mapinduzi, vipaumbele vyetu vinatofautiana. Sisi tunatembea na ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo tumesema kipindi hiki Kotecha atakaa na ODC yake, atakaa na wenyeviti wake, watakaa na wajumbe wake, watakubaliana. Tunayo changamoto ya sawa, tunayo changamoto idara ya maji, tunayo changamoto sehemu fulani. Kama ODC twende tukafanye 1 2 3. Mkiweka mtu tofauti na hawa atakuja na vipaumbele vyake. Anaweza akakwambia kipaumbele kwetu sio barabara, kipaumbele kwetu sio mikopo kwa vijana na watu wenye ulemavu na kina mama. Ndugu zangu, niwaombe sana, sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza, kazi kubwa ambayo ameifanya diwani kupitia ODC iliyoisha, tunatamani kuona kazi hizo zikiendelea. Niwaahidi kabisa, niwaahidi hapa nikiwa kama mstahiki wa jiji la Mwanza, tupeni hawa watu ili kusudi tukalete mapendekezo ambayo mheshimiwa diwani ataleta katika baraza letu. Napoelekea mwishoni, ndugu zangu, sababu ya wakati wa muda, niwaombe tena wenye viti wa mitaa wote tusimame, ambao tunategemea kuapishwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na wajumbe tusimame. Tunakula kiapo, tunasema kwamba sisi Tunaenda kukipa kura Chama cha Mapinduzi tarehe 27. Mwenyezi Mungu tuongoze. Sasa.